Zawadi kila mtu anaifurahia. Kila mmoja ana zawadi ambayo anaifurahia sana. Na siku hizi katika masherehe mengi, hasa katika masherehe za birthday, utasikia mtu anamwambia mwenzake, katika sherehe yangu ya birthday, sherehe yangu ya kuzaliwa, uniletee zawadi fulani. Mmoja anaweza akapenda akapewa saa, mwingine anapenda apewe viatu, mwingine mavazi, alikadhalika. Lakini gundua kwamba zawadi ni tofauti na kitu ambacho ulichokuwa unakistahili, kwa sababu wakati mwingine unapomwambia mtu kwamba katika sherehe yako akuletee zawadi fulani, zawadi huwezi kuilazimisha kwamba lazima kiwe kitu fulani. Zawadi unapewa na inapopangwa wewe hujui kwamba utapewa nini. Lakini mara nyingi zawadi unapoiangalia katika maisha, kuna picha mbili hapa, uitofautishe zawadi na adhabu, na hivyo ugundue kwamba unapopata ile zawadi, ubongo wako unafurahi sana. Ubongo unajawa na furaha kwa sababu umepata zawadi, na kila mara ubongo utatamani kwamba lile tukio lililofanya kwamba upate zawadi lile linatokea kila mara, kwa sababu linatengeneza aina fulani hivi ya furaha katika maisha yako. Na ni tofauti sana na adhabu, kwa sababu adhabu yenyewe inapoingia ubongo unakuwa na stress. Ubongo unapata stress nyingi, unalia kwa sababu ya yale maumivu inayopatikana kwa ajili ya zile adhabu ambazo zinaingia katika maisha ya kila mmoja wetu. Gundua kwamba zawadi tunaweza kuzipata kwa njia zifuatazo. Kwanza ni pale unapofaulu. Unaweza ukapata zawadi pale unapofaulu. Kwa mfano ulifaulu shule, kwa mfano ulipewa kazi fulani alafu ukafaulu kuifanya, hivyo unaweza ukapewa zawadi. Lakini kuna zawadi nyingine ambayo unapewa kwa sababu tu umependwa. Kwa mfano mpenzi wako anakununulia nguo, mpenzi wako anakununulia simu, anakununulia gari, alikadhalika. Hizi zote ni zawadi ambazo tunazipewa kwa sababu tu ya kupendwa. Lakini kuna zawadi nyingine ambayo tunaipewa kwa neema. Kuna zawadi nyingine tunaipewa kwa neema, na mojawapo ya zawadi kubwa ambayo wanadamu tumeipata kwa neema inajulikana sana na wanaoijua ni Wakristo, kwa sababu kwao Wakristo sisi tunaamini ya kwamba Mungu ametupatia zawadi kubwa, na hili tunalisoma katika neno la Mungu Biblia katika Yohana 3:16. Kabla nikwambie namna ya kujipatia zawadi, sikiliza namna fungu hili linavyosema. Inasema kwamba kwa maana kwa jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwana wake wa pekee, ili kila amwaminie asipotee, bali awe na uzima wa milele. Kwanza ametoa kwa sababu ya kufanya nini? Ya kupenda. Ameupenda ulimwengu, sio sisi kwanza ambao tuliompenda Mungu, hapana. Sisi hatukumpenda Mungu kwanza, yeye aliupenda ulimwengu. Kwa hivyo tumeipata hii zawadi kwa upendo, tukaipata pia kwa neema, kwamba hatukuwa tunaistahili, lakini kwa sababu Mungu aliupenda ulimwengu akamtoa mwana wake wa pekee. Napenda kwamba zawadi hii usiipoteze, uiamini. Hasa moja kwa moja nikwambie namna ya kujipatia zawadi. Unajua wakati mwingine tunawapatia watu zawadi kama vile nilivyomaliza kusema hapa ya kwamba tunawapatia watu zawadi kwa sababu wamefaulu, kwa sababu tunawapenda, au kwa sababu tu ya neema tu hivi tunawapatia zawadi. Lakini jipatie zawadi pale unapokuwa ulijiwekea lengo. Unapokuwa ulijiwekea lengo, jipatie zawadi. Kwa sababu gani? Kama ukiweka lengo na ukalitimiza namna ulivyolipangilia, hivyo umefaulu. Na huko ndiko kufaulu. Na hivyo ujipende. Baada ya kujipenda, jipatie neema, ujipatie pia nini? Zawadi. Kwa mfano, uliweka bajeti ukasema katika bajeti yangu nitatumia shilingi milioni 1 kwa mfano. Alafu kwa kutimiza bajeti yako umeitimiza, lakini ulikuwa umeweka pembeni ukasema hizi shilingi 12,000 kwa mfano, sasa ninaziweka ili ikitokea dharura zinisaidie kurespond, zinisaidie kujibu kwa ile dharura. Halafu sasa kwa kuwa umetimiza bajeti yako, ndilo lilokuwa lengo lako kwamba ufikie pale kwenye ile bajeti na uitimize. Alafu hizi pesa zikabaki, jinunulie juisi, jinunulie nguo ambayo ulikuwa huipangilie. Nenda kwenye sherehe fulani ambayo ulikuwa unatazamia kwamba itatokea wiki fulani. Kwa mfano inaweza kuwa ni tamasha ya mziki fulani ambao unaoupenda, kwa mfano mziki wa Kikristo, kuna tamasha fulani ambao kwaya inaimba alafu unapenda, au fanya kwamba chukua zile shilingi 10,000 kwa mfano uzitoe kwa maskini, kama hicho kitu kinakupatia furaha. Kwa hivyo usijinyime furaha baada ya kutimiza lengo lako. Ni pale unapotimiza lengo alafu ukajipatia zawadi, ndipo unajenga uhusiano mkubwa kati ya zawadi na nini? Na ubongo wako. Kila mara ubongo unapenda kwamba lile tukio linaloleta furaha kwa ubongo, kwa mwili wako litokee kila mara.
Jipatie zawadi pale unapofaulu katika lengo lako. Sijui una tatizo gani katika kujipatia zawadi? Tuandikie pale kwenye comment. Usisahau kusubscribe, kushare na watu wengine. See you. Jifunze.